Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo hii usiku wa kuamkia Jumamosi tunaendelea na darasa zetu ambazo zimesimama kwa muda wa wiki mbili au tatu kwa nyudhuru ambazo zimejitokeza na zikawa ziko nje ya uwezo wetu, na nikawa nimependelea kwamba leo hii tumalizie sehemu ambayo tulikuwa tumeibakiza katika yale mazungumzo yetu yanayohusiana na darasa yetu ya USHIA. Allah akijalia, katika wiki itakayokuja tutaendelea na darasa yetu kama kawaida, ili kile kiporo ambacho kilichobakia katika suala la USHIA tuweze kukimaliza. Nikikumbusha tu kwamba darasa iliyopita tulizungumza mambo manne kuhusiana na darasa yetu ya USHIA. Kwanza kabisa tulizungumza kuhusiana na malengo ya darasa yetu na ni kwa nini sisi tumeamua kuzungumza USHIA kwa kutumia vitabu vyao. Jambo la pili tukazungumzia suala zima la ukosoaji wa baadhi ya vijana ambao umejitokeza dhidi ya darasa zetu, na vile vile suala zima la mjadala, kwamba watu wanataka mjadala, tukalitolea maelezo hilo jambo. Na jambo la tatu ni kuhusiana na ahadi, kwamba sisi kuna ahadi tulizitoa, ahadi hizo bado ziko vile vile, bali tumeongeza kwamba ikiwa kuna Shia yoyote atajitokeza akakosoa kile ambacho tunachokizungumza na akabainisha kwamba ni uongo, au akaleta jambo lolote ambalo Waislamu wanalifanya na jambo hilo linafanana na mashia namna wanavyofanya katika sehemu mbili, katika nguzo tano za Uislamu na katika nguzo sita za Uislamu. Tukasema kwamba mtu huyo atakayeweza kufanya hivyo atatutandika sisi bakora 100, au atanitandika mimi bakora 100, na atapewa zawadi ya shilingi milioni 10. Tukalizungumza hilo na tukalisisitiza hilo. Na jambo la nne ni kuhusiana na maudhi na vitimbi na hila mbalimbali zinazofanywa na mashia dhidi ya darasa zetu. Haya tuliyatanguliza na tukatolea ufafanuzi kabla hatujajibu maswali, kwa sababu ilikuwa lengo ni kujibu maswali ambayo yameulizwa, kwa sababu ni muda mrefu na maswali yamekaliwa kimya kiasi kwa muda mrefu. Kwa tumeona kwamba kuna haja ya kuyasoma haya maswali, na yale ambayo kuna haja ya kujibiwa yajibiwe, na yale ambayo yatasubirishwa basi yasubirishwe. Sasa leo tutajibu maswali. Nitasoma swali moja baada ya jingine. Maswali ambayo nimeyadhibiti mimi yako maswali 19. Ndio maswali ambayo nimeyadhibiti. Kwa kama kuna mtu aliuliza swali lake alafu katika kusoma haya maswali hakusikia swali lake, basi ana uwezo wa kuuliza tena swali hilo. Swali la kwanza linasema, je, katika swala la kumpwekesha Allah, katika suala la kumpwekesha Allah, hapo hatufanani? Yani wao wanaamini Mungu ni mmoja na sisi pia. Narudia tena swali. Katika swala la kumpwekesha Allah, hapo hatufanani, yani wao wanaamini Mungu ni mmoja na sisi pia tunaamini Mungu ni mmoja. Swali hili lilikuja pale tulipozungumza ya kwamba hakuna jambo lolote katika mambo ambayo mashia wanaamini au wanayafanya, alafu sisi ahlus sunna wal jamaa tunafanana nao. Hakuna jambo hata moja. Sasa huyu muulizaji anauliza kwamba katika swala kumwamini kwamba Allah ni mmoja, je, sisi na mashia tunafanana au mashia wao wana itikadi nyingine kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala tofauti na sisi ahlu sunna wal jamaa? Hili jambo hili swali ni katika maswali ambayo hatutoyajibu kwa sababu katika milango, katika darasa zitakazokuja kuna darasa maalum tutaelezea itikadi ya mashia katika masala ya tauhid, tauhid al-uluhiyya na tauhid ar-rububiyya na tauhid al-asma wa sifat na arkanul iman. Kwa hili swali hatutolijibu kwa ufafanuzi, lakini tutalijibu kwa ikhtisar. Ikhtisari yake ni kwamba sisi ahlu sunna wal jamaa na mashia hatuwafikiani katika swala zima la kuamini kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, tunatofautiana. Tukisema kumpwekesha Allah ni kwa maana kumfanya Allah kuwa ni mmoja katika uumbaji wake, kwamba hakuna aliyeumba tofauti na yeye. Kumpwekesha Allah katika ulezi, kwa maana hakuna anayelea waja tofauti na yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
na kumpwekesha Allah katika asma wa sifati, kwa maana hakuna anayefanana na Allah katika majina wala katika sifa. Sasa wao katika itikadi yao wananyanyua daraja wale maimamu wao na kuwapa daraja ya uungu, kiasi ambacho zile sifa za imamu ukizisoma ndio zile sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejisifia ndani ya Qur'an. Mfano, wao wanaamini kwamba maimamu wa Kishia 12 wanafahamu ilmu ya ghaib, na wanajua ni lini, ni kitu gani kitatokea kesho. Mwanachuoni wao Muhammad bin Yaqub al-Kulaini katika Usulul Kafi ameweka milango mingi. Katika milango hiyo kuna mlango unasema babu anna al-a'immata ya'lamuna mata yamutun wa annahum la yamutuna illa biikhtiyarihim. Huu ni mlango unaoelezea kwamba maimamu wanafahamu ni lini watakufa, na kwa hakika wao hawafi isipokuwa kwa khiari zao. Sasa tofauti baina yetu sisi na Mashia katika swala kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wao kuwapa maimamu wao sifa za uungu kama sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejisifia katika Qur'an au amesifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sunna. Kwa hatuafikiani katika hilo jambo. Ni kama vile Manasara walivyompatia daraja Isa alayhi salam mpaka kufikia kumpa daraja ya uungu, na wao ndio hivyo hivyo. Ile maelezo kuhusu hili jambo na dalili zake inshallah katika darasa zitakazokuja huko mbele tutakuja kulifafanua kwa uzuri kabisa. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, je, katika swala la hijabu wanawake wao hawajistiri kama Waislamu wengine? Je, katika suala la hijabu wanawake wao hawajistiri kama Waislamu wengine? Jawabu ni kwamba sijaelewa mimi baina ya vitu viwili, baina ya msimamo wa Mashia juu ya hijabu ya kisheria na wale na wao namna wanavyoitakidi hijabu ya kisheria. Kwa sababu miaka ya nyuma niliwahi kusoma kitabu kinazungumzia hijabu ya mwanamke wa Kiislamu. Kile kitabu sikumbuki kimeandikwa na nani, ni kitabu cha Kiswahili kimeandikwa hijabu ya mwanamke wa Kiislamu, alafu juu ya kile kitabu wamemchora, wameweka picha ya mwanamke amevaa kanga, yani kajistiri kwa kutumia nini? Kanga. Maelezo ndani ya kitabu hicho kama vile wanapinga hili suala la wanawake kuvaa hijabu hii ya kisheria, kwamba huo ni uwahabi na mwanamke atosha tu kujistiri katika uso wake, yani kwa maana kichwa chake, shingo lake, basi inatosha. Hakuna ulazima mtu kuvaa hijabu kwa maana akavaa jilbabi na akavaa na baibui. Hayo ni maelezo ya kwanza. Lakini ukienda katika vyuo vyao vya Kiislamu, Utakuta mabinti wanaosoma katika vyuo hivyo huwa wanajistiri katika stara ya aina mbili. Kuna wale ambao wanajistiri stara ya kisheria lakini hawavai niqab. Swala niqab si swala, ni swala ambalo lina khilafu baina ahli ilmi. Lakini kuna wale ambao wanavaa hizi hijabu za kawaida, kwa maana mtu anavaa baibui lake na ushungi wake, jambo limekwisha. Kwa hiyo katika upande wa hijabu ya kisheria naweza nikasema ya kwamba hakuna maelezo ambayo yanaonyesha kwamba kuna hijabu ya kishia na kuna hijabu ya nani, ya ahlu sunna wal jamaa. Sijapata maelezo hayo tofauti. Na hili suala la hijabu nimelitolea maelezo, na ndio maana katika mazungumzo yaliyopita tulivyosema ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo mashia wanalifanya halafu linafanana na nani, na Waislamu wanavyolifanya. Kuna maswali kama haya yalikuja, kama vile swala la hijabu, swala la kula kwa mkono wa kulia. Je, wao mashia wanakula kwa mkono wa kushoto, wanakula kwa mkono wa kulia? Sasa tukaona kwamba tulifunge hili jambo. Sisi makusudio yetu si katika masala ya furu, si katika masala ambayo tunasema kwamba ni masala, si katika usulu dini, ni katika yale masala ambayo Uislamu umejengwa katika masala hayo, kama vile arkanul islam al-khamsa na arkanul iman as-sita, ili kuepusha maswali kama haya ya je, hijabu au kanzu wanazovaa mashia, je, ndio kanzu hizo hizo wanazovaa nani ahlu sunna au wanazovaa Waislamu? Kanzu ni hizo hizo. Sasa mbona hapo wameafikiana? Sasa ni mambo ambayo hayana msingi, hayana msingi. Swali la tatu, kwa hili jambo maelezo yake ndio haya. Swali la tatu, umesema mashia wamejichagulia ahlul bait. Umesema mashia wamejichagulia ahlul bait, mbona wao wanawafuata ahlul bait waliotajwa na kuchaguliwa na Allah na mtume wake, na hao ndio waliotajwa katika Qur'an na hata katika vitabu vyenu? Narudia tena ile swali. Umesema mashia wamejichagulia ahlul baiti, mbona wao wanawafuata ahlul baiti waliotajwa na kuchaguliwa na Allah na mtume wake, na hao ndio waliotajwa katika Qur'an na hata katika vitabu vyenu? Swali hili lilikuja kipindi tunamalizia darasa yetu, tulipokuwa tukisema Shia ni nani. Tukasema Shia ni wale ambao wanadai kwamba wao ni wafuasi wa baadhi, tukatumia neno baadhi ya ahlul bait, si ahlul bait wote. Tukasema kwamba wao wamechagua baadhi ya ahlul bait, hawafuati ahlul bait wote. Na tukatolea mfano tukasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mtoto mmoja. Mtume alikuwa na watoto 7, wanne ni wanawake na watatu ni wanaume. Tukawataja. Katika hao watoto wa mtume hao walifariki wote kabla ya mtume, akabakia mmoja ambaye ni Fatima. Sasa inapozungumza Ahlul Bait wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa anatajwa Fatima peke yake. Kwani hawa watoto wengine wa mtume hawa Ruqayya, Zainab na Ummu Kulthum. Hawa si katika Ahlul Baiti? Mbona hawa hamuwataji? Kwa tulipozungumza kwa lugha hii ndio tukasema ya kwamba wao wamechagua nani? Wamejichagulia Ahlul Bait, wamechagua baadhi tu ya watu wa karibu wa Mtume wakasema hawa ndio Ahlul Bait, lakini wale Ahlul Bait hawawafuati. Tukatolea mfano kwamba Ali bin Abi Talib hakuzaa watoto wawili, alizaa watoto 26. Sawa, alizaa watoto 26 au 27, wanawake na wanaume. Na hao watoto 26 au 27 na wao pia walifanya nini? Walizaa wa kike na wa kiume. Kwa Ali hakuwa na watoto wawili peke yake, Ali alikuwa na watoto wengi, mbona hamuwataji? Tukahoji hivyo. Lakini pia tukahoji Hasan ibn Ali bin Abi Talib, pia na yeye alioa na akazaa watoto, mbona watoto zake pia hawatajwi? Na hao watoto wa Hasan na wao pia walizaa. Tukaja vile vile kwa Hussein. Hussein hakuwa na mtoto mmoja tu, Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin. Kwa hiyo kila ukiangalia katika silsila ya maimamu, wale maimamu wao 12 ukimtoa Imam Mahdi, utaona ya kwamba wale maimamu walikuwa na vizazi. Mbona nyinyi mmeng'ang'ania watu 12 tu? Nyinyi mmejichagulia Ahlul Bait. Sasa huyu muulizaji kijana wa Kishia huyu anasema, wewe unasema Mashia wamejichagulia Ahlul Bait, mbona wao wanawafuata Ahlul Bait waliotajwa na kuchaguliwa na Allah na mtume wake, na hao ndio waliotajwa katika Qur'an na hata katika vitabu vyenu? Si mmeleelewa swali hili? Sasa jawabu la swali hili ni kama ifuatavyo. Hili swali kwanza tutakuja kulizungumza huko mbele ya safari yetu, ila tutalitolea maelezo kwa ufupi. Kuna vitu hivyo viwili nataka nyinyi Waislamu mvielewe kwa uzuri kabisa, na tutakuwa tunavikariri katika darasa zetu, mtakuja kuelewa kidogo kidogo. Kadri tunazidi kulikariri tunazidi kuelewa. Kuna siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuita Fatima, akamwita Hassan, akamwita na Hussein. Watu wangapi hao? Watatu. Akamwita na Ali, wakawa watu wanne. Akachukua shuka akawafunika wao, au akajifunika na wao, akasema hivi: haulai ahlu baiti, sawa, Allahumma tahhiruhum tathhira, au kama qala alayhi salatu wassalam, ewe Allah, hawa ni ahlu baiti wangu, na kuomba uwataharishe wao, uwataharishe. Na hii ni pale iliposhuka ile aya, sawa, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathhira. Hawa watu wanne hawa kwa lugha nyingine wanaitwa ahlul kisa, yani watu waliofunikwa na nini? Na shuka, ambao ni watu wangapi? Ni watu wanne. Kimuingiza na mtume wanakuwa watu watano. Sasa hapa pana shubha kidogo ina utata. Huyu kijana anaposema ya kwamba ahlul baiti wanaowafuata wao ni wale ambao wametajwa ndani ya nini? Ndani ya Qur'an, anakusudia hawa ahlul kisa. Sawa, anakusudia hawa ahlul kisa, hawa watu wanne waliofunikwa shuka na Mtume. Na akisema Ahlul Baiti waliotaja kwenye vitabu vyenu kuna shubha, lakini hakuna Ahlul Baiti au maimamu wao 12 kwamba wametaja katika nini? Katika vitabu vyetu. Na shubha yao ipo katika sehemu mbili kwa haraka haraka. Shubha ya kwanza, kuna hadithi katika Sahihi Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: al-a'immatu min ba'di 12, al-a'immatu min ba'di 12 kulluhum min Quraish, maimamu baada yangu mimi ni 12, wote ni Makuraish. Simeelewa jamani? Sasa wanaichukua hadithi hii ambayo imesema kwamba maimamu baada yangu ni maimamu 10 na ngapi? 12, wote ni Makuraishi. Kwa hiyo ukimpata Shia akakwambia kwamba maimamu wetu sisi 12 tunaowafuata wametajwa kwenye vitabu vyenu, tena vitabu sahihi, ukimwomba ushahidi atakutajia hadithi hii katika Sahihi Muslim, ambalo ukiangalia tamko lake linafanana na yale madai yake kwamba maimamu baada yangu wapo 12 na watu ni Makuraishi. Sasa hapa hawakutajwa kwa majina, hapa hawakutajwa kwa nini? Kwa majina. Hapa wametajwa kwa idadi. Ama nas kwamba hawa maimamu 12 ni fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, hiyo kitu haipo. Narudia tena hii shubha. Shia anaposema ya kwamba maimamu wetu sisi 12 wametajwa ndani ya Qur'an, yeye anakusudia Ahlul Kisa, wale watu wanne ambao waliofunikwa shuka iliposhuka ile aya innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathhira, anakusudia hapo. Sasa katika ile aya wametajwa, kwanza hawakutaja watu katika ile aya. Ile aya imeelezea Ahlul Bait, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaita hawa watu wanne, akawafunika shuka na akawaombea dua. Na wanaposema katika vitabu vyenu Ahlus Sunna kuna maimamu wetu 12 wametajwa, wanakusudia hadithi hii katika Sahihi Muslim. Ukiwabana kwamba hadithi hii katika Sahihi Muslim haikutaja kwa majina, watakutajia baadhi ya riwaya dhaifu ambazo zimetajwa katika vitabu vya Kishia kwamba hao maimamu 12 ni fulani na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo kwenye kujibu hili swali, ndani ya Qur'an hakuna aya yoyote iliyowataja maimamu 12 wa Kishia, wala katika vitabu vyetu vya Ahlus Sunna wal Jamaa hakuna hadithi yoyote sahihi iliyotaja maimamu 12 wa Kishia, hakuna. Hadithi hii wanayoitaja wala haielezei maimamu 12 wa Kishia, na ile aya inazungumza Ahlul Bait. Ufafanuzi kuhusu ile aya na maelezo yake inshallah tuje kuyatoa katika darsa zitakazokuja. Almuhimu ni kwamba ndani ya Qur'ani hakuna aya yoyote inayoelezea kwamba Ahlul Bait wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni fulani na fulani na fulani na fulani. Hakuna aya hiyo, na wala katika hadithi zetu hakuna hadithi hiyo. Wallahu a'lam. Swali la nne, Mshia ukiwa unamjua kuwa yeye ni Shia, yafaa kumfuata katika swala ya jamaa? Kwa sababu huku mitaani kuna baadhi ya misikiti imamu asipokuwepo anapitishwa Shia kusalisha.
Tayib. Kama mtu unamjua kwamba huyu ni Shia na ni imamu wa msikiti, au akipewa nafasi, anapewa nafasi katika msikiti anaswalisha, wewe usiswali nyuma yake. Usisali nyuma yake. Kama vile ambavyo yeye hawezi kusali nyuma yako. Shia hawezi kusali nyuma ya Ahlu Sunna hata siku moja. Hawezi kusali nyuma ya Ahlu Sunna. Vyovyote itakavyokuwa hawezi kusali. Kwa sababu katika itikadi yake ni kuamini ya kwamba swala ya Ahlu Sunna ni batil. Na sisi pia tunaamini sala ya Shia ni batil. Wao wanaona swala yetu haisihi na sisi tunaona swala yao haisihi. Na ukimwona Shia anaswali nyuma yako, basi ujue anafanya taqiya, na akimaliza kuswali hapo, ile swala aliyoswali nyuma yako lazima akairudie, ima atairudia pale pale msikitini au ataona kuirudia nyumbani, lakini hawezi kuswali nyuma yako. Kwa hiyo imamu wa kishia hafai kufuatwa kwa sababu swala yake ni batil kwa njia nyingi tu. Inshallah tutakapokuwa tukielezea tofauti ya swala baina yetu sisi na mashia tutaona miongoni mwa vitu vya haraka haraka ni udhu. Udhu anaochukua Shia si udhu anaochukua Ahlu Sunna. Wao wanapotawadha uso, wanapoosha uso, sawa, uso kwa wao ni sehemu iliyoko baina ya kiganja, baina ya kidole gumba na kidole kati, ndo uso. Kwa maana anapoosha uso wake yeye atachukua maji atafanya hivi basi. Kwa ile sehemu ambayo itakayokuwa imepita baina ya kidole gumba na kidole cha kati, kidole kirefu hiki, hii sehemu hii ndo uso. Kwa hapitishi maji huku wala hapitishi maji huku. Na sisi tunapoosha uso tunaeneza maji katika uso mzima. Haya, katika upande wa mashu arras, kupangusa kichwa, wao wanapangusa kichwa kwa usawa wa ncha za vidole, yani kidole hivi, ima hivi vidole vinne, akishaviroesha maji anafanya hivi katika utosi wake, anafanya hivi, sawa, na afaa vidole viwili pia akafanya hivi, bali hata kidole kimoja akafanya hivi, jambo limeisha. Na mguuni wao haoshi miguu, wanapangusa kwenye nini? Kwenye miguu. Kwa udhu wao na udhu wetu tofauti, na wanaposwali wao swala yao na swala yetu ni tofauti. Mfano katika vitenguzi vya swala kwa wao ni kuitikia amin. Kiitikia amin, swala yako ni batil. Na sisi tunaitikia amin katika swala zetu, ima kwa siri au kwa dhahiri. Achilia mbali tofauti ya adhkari za kurukuu na kusujudu na adhkari nyinginezo. Kwa hiyo usiswali nyuma ya Shia, usiswali nyuma ya Shia. Swali la tano ili tumeshalijibu tayari. Swali la nne tumelijibu. Swali la tano, mbona mashia tunaowajua sisi wanatuletea na kutueleza fadhila za maimamu wao kutoka katika vitabu vyao vya Kishia? Hao Shia wanaotumia vitabu vya Ahlus Sunna si kwa sababu tu wanakuwa wakiongea na nyinyi Ahlus Sunna, ni kwamba wanatumia ilzamul hujja tu, maana nyinyi hamtaweza kuamini vitabu au dalili kutoka katika vitabu vyao.
Swali hili liliulizwa mwanzo kabisa tulipokuwa tukianza darasa zetu, tuliposema kwamba mashia hawatumii vitabu vyao kwa sababu vimejaa upotovu na vimejaa uharo wa bata. Vimejaa uharo wa bata kwa sababu vina kufuru nyingi sana. Sasa huyu muulizaji aliwahi kusema kwamba sio kweli, sisi mashia wakija kuelezea fadhila za maimamu hawataji vitabu vyenu, wanatoa katika vitabu vyetu, lakini wanapokuwa wanazungumza na nyinyi wanatumia vitabu vyenu ili kuonyesha kwamba katika vitabu vyenu kuna fadhila za nani? Sema imamu. Wa huwa kadhib, nalo ni jambo la uongo. Shia hawezi kutumia vitabu vyake katika kutangaza ushia wake. Ukimwona Shia anatumia vitabu vyake katika kutangaza ushia wake, basi si Shia anapozungumza na Ahlus Sunna. Huyo ni Shia anazungumza na mashia wenzake. Tena katika sehemu ambazo ushia una nguvu kama vile uko Irani, Iraqi, Lebanon, ushia una nguvu, Misri. Lakini katika nchi hizi za Afrika Mashariki hawezi kutumia vitabu vyake kuuzungumza ushia wake, hawezi, wala haijawahi kutokea, kwa sababu hadithi zinazungumzia fadhila za maimamu zilizoma katika vitabu vya mashia, ukizisikia huwezi kukubali ushia kutokana na namna maimamu wa kishia walivyonyanyuliwa daraja. Na ama wao kutumia vitabu vyetu kuonyesha kwamba katika vitabu vyetu sisi kuna riwaya zinazounga mkono ushia, hili tumeshalitolea maelezo kwamba hakuna kitu kama hicho. Yaani hakuna riwaya katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa zinazounga mkono ushia, hakuna riwaya hiyo. Mfano hii riwaya niliyoitaja hapa inayosema kwamba maimamu baada yangu ni maimamu 12, ukiangalia dhahiri kama vile inaunga mkono mashia, lakini haiungi mkono mashia. Na lau kama ingelikuwa inaunga mkono mashia, basi wa kwanza kuunga mkono angekuwa Imam Muslim ambaye ndio kaipokea hadithi hiyo. Lakini Sahihi Muslim imeshereheshwa na wanawachuoni tofauti tofauti, akiwemo al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, al-Imam Qurtubi rahimahullahu ta'ala, na kitabu kizuri amekiandika Al-Mufhim, Al-Mufhim lima ashkala fi talkhis sahihi Muslim. Al-Imam Al-Qurtubi alifanyia talkhis sahihi Muslim afa kaisherehesha zile hadithi ambazo zinazotatiza sawa kuzielewa, akazitolea maelezo. Sasa wanawachuoni wengi wamepita katika karne tofauti tofauti baada ya Imam Muslim, na hakuna hata mmoja aliyesema ya kwamba hawa maimamu hawa 12 ni maimamu 12 wa Kishia. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo naendelea kusisitiza kwa Waislamu kwamba hakuna katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa, hakuna katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa riwaya yoyote sahihi inaunga mkono ushia, hakuna. Kwa hiyo wewe ukipata shia wa aina yoyote anazungumza kwamba katika Sahihi al-Bukhari au katika Sahihi Muslim kuna riwaya inaunga mkono ushia,